Kuna wengine wameacha baraka, hata kula daku ndani ya majumba hamna. Daku haliliwi, tukulala tu. Sema sisi hatuli daku bwana, sio wasela. Ndio nini hii dini ya wasela we? Daku daku, yani anadharau kauli ya Mtume. Tasaharu, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, katika daku mna baraka, ndani ya kula daku. Leo daku utakula saa 2, anza saa 8 ndo daku inaanzia saa 8 mpaka saa 10. Ukiona kuzuri kuzuri 10 na robo inakwenda, unakwenda nalo fresh, unaamka huna noma, maneno ya vijana, uko safi. Sio saa 6 usharegea kama mboga ya yugwa, unaiona dini ngumu, unaona sasa wewe ukiona dini ngumu, basi ujue motoni kugumu zaidi kuliko hivyo unavyoiona hiyo dini ngumu. Ndani ya nyumba watu wakali, mwanamke hayo kidogo, watoto wanapigwa makofi, mafagio bure bure, mama kafunga pa, chechi moja, toka mbali, toka toka, ndo swaumu tu hiyo. Mtoto hali akija baba yake ndo kabisa, mtu kakaa katuna hivi, mkoba anauona, mashallah, umenona umejaa, katuna hivi, ndo anaswaumu, ndo anashindwa kwenda kuupokea. Na akibahatika akaenda akaupokea huo mkoba mume, koba zito kama hivi, siliwezi. Sasa hivi anabahatika mume anapokewa ndani ya nyumba, sijui wanachojua mume kumpokea, iwe inalia simu yake, anataka kujua ya nani, kesha kuwa kama kima anachukua dodo tu. We nani, we nani, nani wewe? Na mwanamume akiwa na wasiwasi mzinifu, simu yangu iache, watu wanadundana kwa simu, iache, nakwambia wallahi, kila mtu tumesema mkataba asiguse simu ya mwenzio. Sasa mbona mwili wa mwenzio unaugusa, simu tusiguse? Kukosa watu kuaminiana. Ittaqillah haithuma kunta wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafatanisha, ufatanishe bwana mambo mazuri baada ya kwamba umefanya mabaya. Basi ukifanya mabaya halafu ukatanguliza lakini yale mema, baada ya kwamba ukajuta, kwa maana ukaja ukafanya mema, yale mabaya yatafutika, na kufutika kwa mabaya kugeuzwa kuwa mema. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie mpaka hapo inshallah. Leo tufikie darasa yetu inshallah, tufikie hapa. Allah atupe kila la kheri, atujalie kheri na fanaka, kufanikiwa kwa maana.